Ya, haswa kuko swali hapa. Kuna kijana aliyotokea Utah akakuja hapa kwenye iycsigntv. Wakamuuliza eti kati wa demu wa Utah na wa Idaho, we yani unaona wa wapi ndo WAZURI sana? Akasema mademu wa Idaho, eti Utah hakuna mademu.
Eti kuna mashangazi.
Kuna mashangazi yani.
Maana Utah kuna wanawake.
Hakuna.
Kuna washangazi.
Wewe unaweza ukaisema vipi hapa? Wewe ushawahi kufika Utah?
Utah ndio nyumbani.
Ndio nyumbani. Na hiyo unaweza ukaikanusha vipi hapa?
Ukisema Utah ndo nyumbani tueleweshe kidogo.
Utah ndio nyumbani, unajua. Utah ndo kuna mwanamke mwendo nimebahatika kupata naye mtoto.
Ndiyo.
Sasa alafu dogo alikuja kusema eti kwamba Utah kuna wanawake, mimi namshangaa sana. Kwa maana kwa gisi ninavyojua mimi Utah kuna watoto wakali sana ndio wanashinda hata wapi, japokuwa wanaweza kuwa na ile mvutano, lakini sio tu kwamba kuna wanawake WAZURI wapo tu, labda ni mtazamo wake aoni vitu kama hivyo.
Ndio.
Na wewe dogo alikuuzi, yani alikuuzi kiasi gani? Yani uliosikia eti nani Utah hamna mademu? Mimi mwenyewe nilikuwepo, nikasema dogo mbona kama vile anazingua sana. Ila kwa sababu mimi mtangazaji, nilipaswa tu nimuulizie.
Dogo amekosea sana, kwa maana nilivyosikia hiyo hadi nikamkumbuka mama watoto, nikasema da.
Mama watoto. Na watu wamewekwa kwenye ushangazi humu.
Wote hivyo, ndio hivyo, Utah hakuna wanawake.
Wote humu.
Ndio nikasema da, huyu kijana vipi? Amewazawaza aje?
Alafu sasa alivyosema kitu kingine eti sijui kule kuna wanaume ambao wana makalio ndugu yangu.
Wanaume wana makalio. Makalio maana kama wanawake vile.
Yaani mambo ya umbea umbea kama ya taarabu ambayo tuliuliza uliza hapa awali. Yale matabia yani tuseme
Maana maneno maneno.
Maneno,
Maneno,
Anapeleka kabaru kwa hiyo ni tabia za kike. Mwanaume akiwa na tabia kama hizo ni tabia za kike.
Ndio.
Wewe kama ulivyozoea Utah, hizo skendo zipo.
Kusemesha ukweli mimi sina marafiki Utah. Sija kukuwa na rafiki yoyote ule Utah. Mimi nikifika pale Utah namfuata mtoto wangu, namfuata na mtu niliozaa naye. Unaona?
Hauzunguki sehemu.
Hapana. Na nikizunguka sehemu labda nitakuwa nao wote wawili. Kwa maana nikisema nitoke hapa naenda na gari yangu.
Ndio.
Ama nikifika kule naweza nikarenti gari. Alafu nikitoka mimi niko naye. Maana pale niko naye hivi na nikirudi namwacha nyumbani. Sasa mimi Utah sina rafiki. Sio kama eti nikienda Utah yo nishakuwa hapa nahitaji gari, nahitaji usafiri, hapana. Mimi sina hiyo.
Mimi sina cha kusema kwa sababu kipindi hicho mimi ndo nilimuoji. Dogo aliropoka sana. Alichafua sana hali ya hewa. Labda mtangazaji mwenzangu aweze kuuliza maswali yake.
Afu ukiangalia tena alisema eti Utah, yani azani kama kuko mwanamke mwenye ateza, yani yoyote ule mwenye anaona kwenye macho yake anampendezesha.
yoyote Wote ni mashangazi.
Wote ni mashangazi. Yani ahoni.
Mbona sasa mwanamke niliyokuwa naye mimi sio mshangazi. Alafu
Afu tena amesema eti bora akunywe maji ya mbali pali ya karibu. Yani maji ya mbali inamtoa kiu.
Huyo dogo amepigwa matukio Utah ambaye.
Sijui inawezekana.
Kusemesha ukweli tusidanganyani. Utah kuna wanawake WAZURI. Kuna wanawake WAZURI na tunawaona kwenye mitandao. Hata mimi
kuna wanaume wa Mbeya.
Labda kwa hapo
ndo alivyosema yeye yule dogo.
Hapo kwa wanaume hapo ndo siwezi nikajua, kwa maana mimi Utah sina rafiki. Naweza nikakuwa najua unakuwa tofauti wa kumjua mtu na rafiki.
Ndio.
Ya, ila mimi Utah sina rafiki yoyote yule.
Una mke kule.
Unaona, ya. Sasa pale akisema eti kwamba Utah kuna washangazi, mimi nashindwa kumuelewa kwa maana mimi mtu niliokuwa naye bado mdogo sana.
Alafu nani kuna dogo ambaye anaitwa tena walikuwa wote. Kuna dogo anaitwa sijui Sato yule.
Sato.
Akasema sijui Congo Queen ni sijui ni mshangazi. Alimtukana sana Congo Queen, sijui ni mshangazi, sijui ni na nini.
Kwanza huyo Sato mwenyewe cha kumjibu ni kwamba Congo Queen ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ana mwili, anajua kutafuta, anajua kupambana, na mtoto ana nyama nzuri. Cha kumwambia tu dogo labda katika
ala
labda katika maisha yake ama kwa kutongoza, sidhani kama anaweza katongoza mwanamke mzuri kama Congo Queen.
Ndio.
Ndio cha kumwambia na cha kumjibu tu kwa kifupi.
Ndio.
Kama ni Sato, kama ni nani huyo aliyosema hivyo, mimi nakuja kumjibu tu kwamba ama cha kumwambia hawezi akatongoza mwanamke mzuri kama Congo Queen.
Kwa hiyo ni fala tu.
Unajua watu wanamchukulia ule demu tofauti sana kwa sababu kuna kipindi cha nyuma hapo Congo Queen alikuwa na trendi sana kwa Instagram. Alikuwa bado hajaolewa, alikuwa bado hajazaa kipindi hicho.
Unaona, maana hata Nelly wangu bado hajaanza hata hiyo mambo yake. Unaona kipindi hicho Congo Queen alikuwa mtu kabisa maarufu kwenye Instagram kushinda mtu yoyote hapa.
Ndio.
Kwa sisi wa Kongomani. Unaona? So ndo alikuwa mtu wa kuongea ongea hivyo, mara anaposti video zake za anatembea tembea kitu ya ajabu ajabu, lakini kipindi kile alianza kuolewa, aliolewa.
Na nasikia eti alikuwa aligombea nani umisi yule Congo Queen na akaupata kipindi hicho.
Ndo kitambo ndo kulikuja jina Congo Queen huko. Ndo kitambo
Ndio kipindi nilikuwa namvizia wewe.
Hapana, sio kwamba kwanza hiyo nilikuwa bado simjui, nilikuwa tujuani.
Au fly nini?
Hapana. Kipindi hicho alikuwa bado mimi sina huko sana mademu, nilikuwa bado mimi, unajua mimi sio mtu wa wanawake, so mimi nampenda mke wangu sana. Nakwambia mbele ya kamera mama.
Ila tubezi sana hapo kwenye sehemu ya
Kijana wa Utah. Kijana Ameharibu sana hali ya hewa.
Ameharibu sana hali ya hewa. Nasikia kijana anatafutwa yule.
Afu nasikia kijana hawamwaliki kwenye masherehe Utah, Wamemtenga.
Wamemtenga.
Wanawake ndo wanamtenga ama watu wote?
Watu wote.
Yaani watu saliongelea wanaume na wanawake, eti wanaume alisema eti wanaume wana maneno maneno, kisha wanawake hakuna mwanamke, yani akiingia Utah hata wakuwe na mechi pale, akiona mashabiki ni wanaume tu wanajaana kule tu.
Alichafua hali ya hewa.
Kwanza huyo dogo inabidi aombe msamaha. Kama ndo gisi wa watu wanamtenga, labda hata akiwa na shida aweze akapata msaada. Unajua mtu ukikosea, ndio maana kuko kitu neno msamaha. Ukikosea shuka chini, omba msamaha. Lakini kama naye anajiweka alivyoongea ndo naye ndo hivyo amepanda, ndo lazima watu watamtenga. Kwa maana sisi kipindi kile tulienda pale Utah kucheza mpira na Maindombe.
Na
Kipindi tuliingia Utah pale kucheza mpira na Maindombe, kulikuwa watoto wakali ndugu yangu.
Ndio.
Kulikuwa watoto kweli. Kulikuwa Mike,
Unajua ndugu yangu, mpaka mimi nilikuwa na ratiba kwenda Utah. Kwa sababu ya maneno niliogopa, ndugu yangu.
Hivi tuko na IYC kuna ratiba ya kuingia Utah kwa sababu twende waulizia maneno tunayoyasikia Ni kweli?
Ni kweli.
Ya wanaume.
Ila tunaogopa sana. Vitisho vimekuwa vingi sana.
Tunaogopa kwa sababu na sisi tunalengwa humo humo, eti sisi tumeleta.
Kusemesha ukweli Utah sio eti kwamba hakuna wanawake. Utah kuna wanawake. Kuna wanawake, ni kufuatana mwanamke mwendo utakutana naye. Ama mwanamke gani ulienda kumtongoza.
Ndio.
Kuna lakini Utah kabisa kuna watoto, alafu tena kuna watoto wana mizigo bro.
Wana maala.
Wana mizigo. Sasa na kama mtu niliokuwa naye mimi mtoto
Amejaza. Na ulimpata vipi huyo mwanamke wako?
Nilimpata vipi? Baki unataka tuanze story ya
Kwa sababu kijana wa Utah amesema eti hakuna wanawake. Sasa wewe umempata vipi? Yaani umepata chombo cha Utah vipi? Kwa sababu mtu wa pale, wewe hauishi pale. Mtu wa pale amesema pale hakuna watu. Yaani yeye anaona kila mtu ni mwanaume.
Anafananisha kuna misukule.
Kwa ngambo wanawake kuna misukule.
Mimi kusemesha ukweli, kwa mazingira niliyompata mwanamke wangu, nilimpata kwa njia ya Instagram, ya mitandaoni.
Ndiyo.
Alafu kipindi hicho tena alikuwa anajuana na rafiki yangu ambaye anaitwa Willy.
Willy.
Tunatumika naye kule.
Okay.
Sasa kipindi hicho yule alikuwa anatongoza mwanamke wa hapa na ndo ni mke wake sasa hivi. Unaona? Sasa kipindi hicho yule alikuwa bado hajaoa na huyo jamaa alikuwa toka kule anafika hapa mara nyingi sana. Sasa huyo jamaa alikuwa anajuana na huyo mwanamke wangu sana. Sasa kuna siku tupo tu tunatoka katika mazoezi BSU. Unajua kipindi cha baridi tunatoka BSU pale. Tuko na yule akaniambia, dogo, twende kwa mwanamke wangu atuandalie chakula mida asubuhi, unajua baridi nini. Nikamwambia okay, hamna shida. Sisi tukachomoka pale. Tukafika kwenye parking tukapaki gari, alafu akampigia mke wake. Sisi tushakuwa hapo, unaweza ukaandaa misosi na nini. Jamaa kaanza kuniambia, bro, mimi kuna mtoto mzuri napendaga rafiki yangu afanye nini?
Amuoe.
Amuoe, amtongoze. Sipendagi yule mwanamke aende kwa mtu mwingine, alafu ni mtoto mzuri. Akaniambia nani?
Umeanza kutoboa siri za rafiki yako sasa.
Sio tu kwamba umeniuliza
Mbea huo.
Sio kutoboa, anakuambia story.
Hapo no, tunaingiza kama unajua kwenye story kuna vibe, nampa vibe.
Yani tulimuulizia
Yeye mwenyewe mwanamke wangu anajua hiyo.
Anajua.
Kwa sababu tulimuulizia eti
Sasa
kwa sababu tulimuulizia eti kuna mtu wa Utah amekuja hapa amesema hakuna watu.
No, mimi nakumbuka, najua mimi kwenye chumvi hapo, lazima tuweke chumvi.
Story ni ndefu, tutajaribu gisi ya kuikatakati ufupi, unajua muda unaenda. Sasa yule akanionyesha picha. Akanionyesha picha kabisa, akaenda Instagram pale. Nilikuwa bado nilikuwa nishawahi kumuona Utah.
Usiyamalize yote.
Yeah, niliwahi kumuona Yuta kipindi kile kulikuwa sherehe pale ya harusi.
Ndio.
Kuna kipindi tuliendaga sina wakina Muta nini.
Sherehe ya pasta.
Yeah, ni yangu mara kwanza mimi kumuona demu. Kipindi hicho sikupataga ule muda wa kusema wa kuongea naye.
Ndio.
Nikamwambia jamaa huyo nishawahi kumuona sehemu. Alafu ile akampigia pale pale akaanza kuongea naye. Kuna rafiki yangu hivi na hivi na hivi. Niko pale nasikiliza na hivyo hiyo video mimi nawaga nayo ndani ya simu yangu, niko na rekodi kila kitu.
Unaweza kutuambia umbea.
Unaona? Sasa akamtumia kala rafiki yako nani yule, akatuma picha. Ndipo akasema da, huyo kaka namjua anafana kuchiti. Demu aka hiyo siku alinisema sana, aliongea mambo mengi sana. Da, akasema Willy, hasa ni mtoto wa kike ndugu yangu.
Ndio.
Ilo usimalize sana ukatengwa boys.
Ila siku zilivyozidi kwenu unajua mchimba kaburi Achoki.
achoki.
Mimi sikuchoka sehemu ile. Kajaribu kwenda mtoto wa kike akanielewa, ndo mambo mengine akatokea. Hiyo nilikuwa gisi nilikutana na mwanamke wangu, ila kabla uli kunionyesha mimi tayari nishamuelewa zamani, ila sikupata ule muda wa kuongea naye.
Yeah.
Okay.
Asante sana.
Okay. Na huyo dogo ame nani?
Tutajaribu kufika basi hata Utah.
Yeah.
Tuangalie, tutakuja na mabodyguard kwa sababu hatupendi tufinyiwe. Tunatafutiwa sana. Yeah.
Dogo aliongea mambo mengi sana.
Yeah, wanajua Utah kuna wanawake. Kila sehemu popote pale.
Mpaka sasa hivi mimi Sadi Power nimekariri kule kuna mashangazi.
Yani hapa Hatutakuwa na uhakika kabisa.
mimi kwanza naweza nikauliza kitu. Watu watajaribu kucomment huko. Maana ya mshangazi ni inafuatana na umri ama inafuatana na gisi umeshazaa sana ama inafuatana nini?
Kuna watu ambao wanatoa sana, tunaelewa. Alafu na watu ambao wameachika, amekuja nyumbani kwao azwenga. Yani anatoa sana, ndo mshangazi.
Sio umri kukua mwingi na kuwa na watoto wengi.
Na umri unachangia.
Na umri unachangia.
Wewe masepeto, watu kama hao.
Hapo ndo naelewa sasa. Hapo ndo naelewa maana ya mshangazi. Kwa sababu nilikuwa nasikia mshangazi, sasa nashindwa kuelewa mshangazi ni mtu ndo ashazaa sana ama umri kukua mwingi ama haya.
Mshangazi na vipengele vingi sana.
Oh.
Sasa dogo yeye alifananisha umo umo.
Yani amewatia wote wa Utah wote.
Dogo amekosea sana.
Na ametengwa nasikia.
Amekosea sana.
Ametengwa yani hivi.
Kama ametengwa jaribu kuomba msamaha. Kwa maana hata sisi ni sisi binadamu, unajua ukikosea ni lazima ushuke chini
Dogo alijimwaga sana hapo Amejiachia sana.
alijimwaga ya. Tulikuwa napenda basi twende muoji aombe hata msamaha, lakini sasa tunaogopa kuingia Utah. Tunaogopa kwa sababu gani? Watu wenyewe wanamtenga. Sasa tukiingia kule tutakabwa.
Dogo lazima aombe msamaha. Kwa maana msamaha Yeah.
dogo akajikuta star.
Unajua unaweza kumkuwa unamkosea mtu, lakini ukienda na kitu msamaha, hata ile hasira.
Unajua ndugu yangu mimi kuna watu wa Utah wameniandama sana. Na kizani hata nani IYC walitagi sana. Nilikuwa naona.
Ndio.
Yeah, watu wanaandika sijui mmefanya vibaya huyo dogo sijui na hivi.
Mimi na shemeji zangu pale Utah, watoto wazuri sana.
Watoto wazuri sana.
Wapo.
Mashangazi.
Hapana, watoto wazuri wana umri mdogo mdogo.
Wewe unasema eti sio washangazi, lakini mtu wa Utah mwenyewe ameshakiri, amesema pale kuna kila demu ni mshangazi.
Mimi siwezi nikapingana naye, lakini kwa gisi ninavyojua mimi naweza nikasema hawapo, labda unaweza kuwa wapo.
Tunaongelea mwenyeji hapa, sio mpita mpita. Yani anaishi pale, analala pale, anatumikia pale, kila kitu chake ni Utah.
Kapewa sukari Boise.
Yani anapewa sukari Boise, anaenda tia kwenye chai Utah.
Ndio gisi nilivyosema, unajua ile pale ndo kwao. Mimi pale Utah nafika tu mara nyingi, ila sio mkaaji wa pale kiivo. Na sio tu kwamba mimi najua wanawake wengi wa Utah kiivo.
Na hivi unakubaliana naye kwa ile neno ya kusema eti Boise ndo kwenye kumademu?
Boise ndo kuona wanawake kushinda Utah. Sidhani.
Angalia usije ukatengwa ndugu yangu.
Boise ndo kuna wanawake
kuzidi Utah. Yani ndo kwenye kuko wanawake, yani hakuna mashangazi, kuko wanawake.
Inaweza kuwa 50-50. Inaweza kuwa iko 50-50. Sio eti kwamba Boise ndo kuna wanawake wazuri sana kushinda Utah. Kunaweza kuwa baadhi ya wachache na Utah kunaweza kuwa wengine. Ndio maana nikwambia inaweza kuwa katikati 50-50. Kwa hiyo wanawake wa Boise na wajua, wachache wa Utah mimi na
Sasa dogo aligonga hamna mtu.
Aha, na ukiangalia hivi tunapata watu wawili wamesema eti Boise kuna watu.
Kuna watu.
Lakini kule kule Utah kuna mtu huyu mmoja amekataa eti hakuna watu. Sasa ndio tunapenda tujue twende Utah Au watu wa Yuta watakuja hapa tuwaoji. Unaonaje wewe kama wewe?
Unajua watu wa Yuta wanafika hapa sana. Na kama vile watu wa Bwezina wanaingia Yuta sana. Sasa mkibahatika tena mwingine mtu wa Yuta akifika hapa leo ni mwanamke au ni mwanaume, mjaribu kumuhoji hizo swala alafu msikie.
Tunawaita watu wa Yuta waje wakanusha hayo mambo.
Ndio, watu wa Yuta mje tumalizane na hii mambo.
Sisi tukienda tutapigwa kule.
Yeah.
Ndio hivyo wakifika hapa tu mnaweza mkawatafuta.
labda Labda IYC atutilie bodyguard twende nao.
Yeah. Na ikiwezekana yeye anaenda Yuta kila muda. Unaweza ukatufikishia taarifa. Tutakupa flash.
Nitajitahidi siku nikiingia nitafikisha habari hiyo kwa maana na nina
unaenda kwa mishangazi wako.
Hapana, kwa mishangazi.
Anasema anaenda
naenda kwa mtu naenda kwa mtu ninamheshimu sana, mheshimu sana. Sasa pale naweza nikaenda wiki ijayo nikiwezekana, ama wiki nyingine, kwa maana kwenda kusherekea na kijana. Unajua mwisho wa mwaka au Christmas nini, mtoto apigwe mazawadi mengi.
Nasikia una watoto 4.
Mimi na mtoto mmoja.
Watu wa Yuta wamesema hivyo.
Sijawahi kuzaa sehemu yoyote na sijawahi kuebesha mimba sehemu yoyote, nina mtoto mmoja.
Ndio.
Okay, unajua kwanza mtangazaji mwenzangu.
Ndio.
Pamoja muda unaenda, mimi nasikia mauondo hapa. Tumeuliza masuala ya mshangazi wake yule. Hakutujibu. Mshangazi, nasikia alikuwa na mshangazi hapa. Umesema sijui sehemu gani ile?
Colo Road.
Nasikia kuna mshangazi kule. Afu ulikuwa utoki ndani, yani kama Mbosso. Kama ule muziki wa Mbosso.
Mario.
Ulikuwa Mario ule.
Mario.
Sijui kipeperushi imesambaa.
Mimi naweza nikasema kwamba
si wanaitwa Mario.
Wa Mario.
Watu wasiotingizika,
yani watu ambao wanalelewa, kila kitu.
wanapewa
Kulelewa kwanza sio kitu kibaya. Nitaijibu kwanza, kulelewa sio kitu kibaya.
Napata majibu hapo.
Lakini huyo mshangazi mnaomuongelea, sijawahi kukuwa na mshangazi. Ama kifupi sijawahi kutongoza mwanamke ndiko na umri wa miaka 25 kupandisha.
Lakini unaelewa makosa. Watu wa Yuta amesema akuwe na yani age gani, yani age, hakuna age, yeye anaita watu wote ni mashangazi. Kwa hiyo ule dogo wa Yuta yani anasambua kabisa, yeye hana cheti cha umri, hana cha nini, yeye ni mshangazi kwake.
na mtoto ambaye ametoka kuzaliwa
Mimi ndo maana nimuulize swali la mshangazi, kwa maana mimi sijawahi kuwa na mshangazi na mheshimu.
Ndio maana tuko natumikisha ile terme ya Yuta. Si hatujui. Kwa sababu yeye ametuletea ile neno mshangazi. Yoyote ule ni mshangazi.
Alafu kitu ambacho alinichekesha sasa yule dogo. Yule dogo kasema eti sijui kule kuna wanaume ambao wana makalio ya Mungu.
Haunaga haka.
Sinaga haka.
Unajua maumbile ya mtu ni gisi Mungu alikuja na muumba. Unaona, lakini tuseme sasa tabia ya kuongea ongea kupeleka peleka hiyo ndio tabia mbaya. Lakini kama Mungu alikuja na kuumba kama Mungu alikuja na kuumba wewe una shape, hiyo ndio maumbile Mungu alikupa.
Mr. Miko,
Unahisi ka state gani hapa ambapo kana katabia kakuwa na wanapeleka umbea, yani wanaume nao wanakaa kwenye vikao kuongelea wanawake, yani ni state gani ambayo unaweza ukaisema?
Mimi sikudanganyi, unajua sehemu ndiko wanaume wengi lazima kutakuwa stories za wanawake, na sehemu ndiko wanawake wengi lazima kutakuwa stories za wanaume.
Hebu hesabia state kama 4 ambazo unazijua kuna tabia kama
kila state ipo hiyo.
Tabia gani?
Hizi tabia za umbea umbea, yani tabia ni
kuna umbea na kuna kuongelea wanawake.
So yani huo umbea, yani unakaa kama hivi tulivyo hapa tunaongelea wanawake. Hii unamjua unamjua Alice?
hata hapa aida
Alice anakuaga hivi. Sijui Alice sijui hivi na hivi. Mfano pika Costa Mangazana.
Alo
Unaona yani huo umbea wa hivyo, so hivyo. Wewe state gani ambayo ipo na huo umbea wa hivyo? Hiyo
kila state. Hata hapa kwetu hapa.
Na hapa wapo.
Mimi sikudanganya, hata hapa wapo unakuta unaweza kuwa kuna mtu wako. Lakini jamaa naenda huko na kuongelea we fulani ni hivi, fulani ni hivi. Unajua watu wengi wananiita Kafela. Kafela alifanya hivi, alifanya hivi. Sasa Kafela.
Kafira. Kafera. Kafera ndio inamaanisha nini?
Jina la ukoo.
Jina la ukoo.
Hiyo ndio inaitwa jina la ukoo.
Mimi nilizania Kafira sasa.
Hapana. Hiyo ni jina la ukoo.
Unajua ndugu yangu, unasema ukweli. Hiyo ishawahi kunitokea. Kuna vijana wa hapa Kipindi mimi nilikuwa na demu wangu. Tunaelewa matukio hayo ambayo amenikuta siku hizi mbili. Wanasema kuna vijana ambao walikuwa wanatoa taarifa hapa kupeleka kule nilipokuwa. Alafu wanasema wengine ni ma DJ, wengine ni watangazaji.
Ndio.
Nikasema watangazaji hapa. Nikasema hapa mimi nipo mimi na iycsigntv.
Maki unataka sema ni iycsigntv.
No, huyo ni rafiki yangu mkubwa sana.
Sasa.
Ila jamaa kwa simuonagi sawa. So ni mtu ambaye namwamini sana. Watangazaji na ma DJ wanaenda kupiga msumari eti sijui ule dogo hivi na hivi, hivi na hivi. Nikasema nikaja kuna nikasema au na Kafela naye alikuwepo. Kwa sababu Kafela na wewe kwenye mastage so haba ndugu yangu.
Na ukisema watangazaji, unajua kwenye M ya Mbondo kuko watangazaji lakini hawajitokezi. Kwa hiyo hatuwezi jua kama ni watangazaji wa iycsigntv au watangazaji wa M ya Mbembe Mbondo. Tuambieni hapo.
Mimi kama mimi ndugu yangu, kwanza mimi kusema ukweli hata ni wachane vijana wa hapa. Mimi ni mtangazaji ila kuwa natafuta nafasi kama hii ya kuwachana. Hapa tumeweza masuala ya umbea. Hapa kweli kuna umbea mwingi sana.
Ndio.
Tena wanaume wa hapa hawanaga haka. Unaona?
Ukimaanisha
Kama mtangazaji nani mgeni wetu alivyosema, ukiwa na demu wanataka kwenda kachomeshe. Yaani wewe anaona mafanikio yako sio ya muhimu sana. Halafu vijana wa hapa wanapenda umbea kuliko kula ndugu yangu. Unaona? Hiyo tabia wanayo sana. Na waache. Unaona? Waache. Sijui kwako inaweza kuwa vipi kwa upande wako.
Ndio maana nimekuambia kwamba kila sehemu hata wanaume wa Mbeya wapo, kila sehemu wapo. Unajua cha kupeleka habari mbaya, kwa mfano niko na mwenzangu hapa, rafiki yangu. Hata kama kuna kuta anaanza kumpelekea habari mbaya huku, isusunyo na kuaga ni hivi ni hivi ni hivi. Sio sawa. Kama kuna kitu alikifanya akijanifurahisha mimi, na huyu jamani na namba yake ya simu, naongea naye sana. Tushafanya vingi pamoja kama rafiki. Nitampigia 1 2 3 nitamwambia. Kuliko ile kuenda unaanza kumuongelea jamaa vibaya kwa wanawake tena. Unajua maana unaenda kumponda mwenzako kwa mwanamke, mwenzako unamtongoza.
Ili apate dodo yeye.
Inauma sana.
Na inauma kweli.
Unakuta upo tu unatapigiwa simu na mtu wako. Kwa wewe ndio kuniambia hivi, wewe ndio kunifanyia hivi. Unajiuliza si hivi vitu vimetokea wapi?
Ndio.
Alafu kuna wanawake wengine wasenge kabisa, unakuta hata kuambia hata mtu aliyosema hizo habari ni nani.
Anakuficha.
Anakuficha. Mimi sitakwambia naye hivi na hivi. Lakini mnafiki ama mbaya, ukiona anataka kuharibu mahusiano yenu, Mseme rafiki yako ndo alikuja kuniambia hivi.
sema.
Ili ukuwe unamjua mbaya wako ni nani, kwa maana utasema jamaa we mtu wangu, ili ukuwe naye mbali. Kwa maana ukiwa naye tena karibu atazidi kumchomesha yule mwanamke wako, mwisho wa siku mnaachana.
Unajua mimi demu wangu ashawahi kuniambia watu ambao wanaleta taarifa ni watu wa karibu sana. Uwe makini nao. Nikasema hebu niambie ni watu gani? Ameshinda kuniambia.
Na sio vizuri. Sasa ukiona mwanamke
mimi kwa mwenyewe kwa natamani niwajue. Yeah. Mimi naweza nikawapost ndugu yangu.
Ukiona mwanamke anakuficha ficha vitu, mwanamke ni yule hata kama alisikia kitu kibaya kwa mtu wako, ama tuseme hata ni mama yako, ama ni rafiki yako nani yako, sema.
Ndio.
Kwa sababu itasaidia mahusiano yenu. Sema kuliko kuficha. Sio kitu kizuri kuficha ficha kitu. Sasa unanificha mimi iweje? Wewe umeambiwa vitu vyangu, njoo kuniambia na fulani aliniambia. Kwa maana mimi tuseme nikiwa na mwanamke ama mwanamke wangu ananijua hali yangu, akija na habari huko anajua hivi naenda kumfuata huyu jamaa, ni lazima nimwambie fulani aliniambia hiki kitu ni nani. Asiponiambia hayo maongezi mimi sikwagi naendelea kuyasikia, kwa maana nakataga simu ama sipendi kuyasikia.
Ndio.
Kwa sababu pendi kuniambia mbaya wangu.
Ya, asante sana kabisa kwa hizo swali tulizokuuliza na ukatoa jibu. Watu wa Utah tunakuja huko.
Tunaomba msamaha jamani.
Na tunaomba kama mtakuwa na muda mje. Kama tukupata muda sisi, nyie mje tujaribu ya mambo.
kutengeneza
Neno la mwisho basi.
Sisi ni majirani na tuwe na umoja. Unajua tukiwa na umoja ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Isije katokea kipindi sisi tunakuja na magari yetu alafu tunakuja mnatuwekea misumari barabarani. Tunapata maajali. Kwa hiyo mtu same mtu wenu ndo ameharibu jamani. So kwa ubaya niseme mimi naitwa Sadi Power kama mnavyojua. Sina mengi ya kuongea, niseme tu chao.
Asante sana. iycsigntv.
Yeah.